Kamati ya kimataifa inayojumuisha nchi za Tanzania, Kenya, Uganda na Zambia inayohusiana na masuala ya usafirishaji mizigo kwa njia ya majini imekutana jijini Mwanza na kuzungumzia masuala mbalimbali ya usio sekta hiyo pamoja na kujadili jinsi ya kuendelea kuondosha changamoto zinazowakabili na ikiwezekana kuongeza idadi ya wanachama katika umoja wao. Mhandisi Isaac Kamwelwe ni mwenyekiti aliyemaliza muda wake kama nchi, anaelezea maudhui ya kamati hii.
Kwa Kiingereza wanasema ni International Standard Committee on Shipping. Hii ni kamati maalum ya kimataifa ambayo yenyewe kazi yake ni kuangalia usafirishaji wa mizigo kwenye maji, maji ikiwemo bahari, lakini na maziwa. Na kama kwa nchi yetu, kama mnavyofahamu, tuna ziwa Victoria hili hapa tunaliona, tuna ziwa Tanganyika, lakini tuna ziwa Nyasa. Mwenyezi Mungu ametubariki kuwa na haya maji. Maji ndio yanayoongoza kusafirisha mzigo mkubwa duniani. Mwaka 1967 baba yetu wa taifa Mwalimu Nyerere, hayati Mwalimu Nyerere, aliungana na rais wa Zambia, akaungana na hayati Mzee Jomo Kenyatta, lakini pamoja na rais wa Uganda wakati huo Mzee Obote marehemu. Wakaona kwamba kuna umuhimu kuanzisha chombo ambacho kitakuwa kinaangalia usafirishaji wa mizigo kwenye maji. Ndio wakaunda chombo hiki mwaka 1967. Kwa hiyo mpaka leo kimekuwepo, na kwa utaratibu hizi nchi nne zinakutana mara moja kila mwaka kujadili changamoto za usafirishaji wa mizigo kwenye maji, na kuna mambo mengi katika kukutana wamefanya. Kwa mfano, faida mojawapo ambayo tumeipata, zamani ilikuwa wewe ukiagiza gari Japan unalipia na hela ya insurance kwa mtu usiyemjua, na kwamba gari lako likipotea kupata ile insurance ilikuwa kazi wala kupata gari. Lakini kupitia chombo hiki kimerekebisha taratibu. Ni mwaka wa pili wa tatu, Kenya na Tanzania, unaponunua mzigo nje ya nchi, insurance unalipia kwenye kampuni za insurance za ndani.
Kwa sasa nchi ya Kenya ambayo iliwakilishwa na balozi wake nchini Dan Kazungu ndiye mwenyekiti wa kamati hii, lakini pia wapo wajumbe wengine waliozungumzia umuhimu wa kamati hii akiwemo kaimu katibu mkuu wa kamati hiyo maalumu ndugu Kasimu Mpata kutoka nchini Uganda.
Nimpongeze Mheshimiwa Waziri ndugu yetu Engineer Kamwelwe kwa kazi aliyofanya miaka miwili alipopewa uongozi, na si yeye tu bali taifa la Tanzania. Maanake uongozi huu haupewi mtu, unapewa nchi. Sisi tumekuja hapa leo kuendeleza nafasi ile. Kwa hivyo katika kikao ambayo tumekaa leo tumeongea kuhusu ni vipi tunaweza kuongeza nchi nyingi zaidi. Tumejadili swala hilo na kamati imesema kuwa tuanze mikakati ya kuleta ndugu zetu katika eneo hili Afrika Mashariki na Kati, ndugu zetu nao wajua ni kina nani, tuwalete ili pia tukiwa wengi zaidi ndio nguvu, umoja ni nguvu.
Changamoto ni nyingi kwa sekta hii ya usafirishaji wa meli. Mnajua vizuri kwamba bado tuko na shida za accidents ambao sisi kama wa East African tunafaa kukutana tuzungumuze hii, manake accidents ziko Uganda, ziko Zambia, ziko Kenya, ziko Tanzania, na tunapoteza maisha kwa watu wengi sana.
Na nataka kumwambia kwamba ISCOS ni kitu muhimu sana kwa sisi kama Wazambia. Hii ISCOS imetengenezwa baada ya miaka 3 kupata uhuru. Sisi tumepata uhuru mwaka 64 na ISCOS imetengenezwa mwaka 67. Imetengenezwa kwa kuwa Mwalimu Kaunda na Kenyatta na Obote walikuwa ndugu. Walikuwa nataka maisha ya wananchi yawe mazuri. Sisi hapa kitu ambao tunaomba ni kwamba Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Zambia, Dr. Edgar Chagwa Lungu, Rais wa Uganda, President Kaguta Museveni, Yoweri Kaguta Museveni, na Rais wa Kenya, Uhuru Kenyatta wajue kwamba hii kampuni imetengenezwa kwa ajili ya wananchi wa nchi hizi nne kutusaidia sisi. Sisi nakwambia tulikuwa na matatizo bado ya uhuru, tulikuwa na hatuna njia, kwa kuwa kule Ian Smith amedeclare kitu ambao kinaitwa UDI, Unilateral Declaration ya Independence. Wamesema sisi wazungu sasa hivi Zimbabwe ni yetu. Na kwa kuwa sisi tulikuwa tunasaidia wale watu ambao walikuwa wanataka uhuru, wamesema njia tumefunga. Fikiria sisi kulikuwa muda ambao tulikuwa tunarusha mafuta kutoka nchi za nje kupeleka Zambia. Na kwa hiyo hawa ndugu zetu Uganda, Kenya na Tanzania, Mwalimu Kambarage Nyerere alikuwa mbele, wamesema lazima tuisaidie Zambia.
Awali washiriki wadau walipata nafasi ya kuzungumza na kujitambulisha.
My name is Emmanuel Ilonga. I'm the Director General of TASAC. TASAC is Tanzania Shipping Agencies Corporation, is established under the Section 4 of Tanzania Shipping Agencies Act 415. As a maritime administration, economic regulator of maritime transport services and shipping agencies corporation for carrying out shipping business. TASAC has a background. Formation of TASAC was envisaged to enhance contribution of the maritime sector to economic development and check malpractice and misconduct exercised by some service providers.
However, recently, the sitting president, and with the assistance of his ministers, has deliberately decided to revamp this company. And it is being demonstrated by massive investment that the government is doing in major rehabilitation of our ships and construction of new ships. We have started constructing a big ship.
Kamati hii iliundwa mwaka 1967 na hukutana kila mwaka mara moja, huku pia nafasi ya kiti cha uwenyekiti ikipokezana kwa kila nchi baada ya miaka miwili.